Tusikilize hii WhatsApp voice note. Mimi na wewe ambaye unanitazama wakati huu, naomba kwa pamoja tuisikilize.
Wawe mshamba, sikia wewe. Nimetafuta namba yako ili nikuchane. Hayo maswala kwa unafanya unawafanyia watu content za kishamba kishamba unaposti, acha ufala huo. Mtoto wa kiume tafuta kazi za kueleweka wewe. Acha maigizo. Ndio unanenepa kama mtoto wa kike. Mbona wenzako wanafanya kazi za kueleweka, wewe unatuletea content za sijui nini, maigizo maigizo, sijui kamwacha nani, kama choko vile. Wewe nasemaje? We kama mjanja na content zako za ukweli nifate mimi. Nifate mimi unioje choko wewe, fala wewe, sio anakudinya. Fanya content za maana. Mbona mtoto wa kiume unashindwa kufanya vitu vya maana wewe? Wewe maigizo sio mpenzi mpenzi unatafuta watu hii. Wewe vipi wewe? Fanya content za kueleweka, watu tukuelewe, acha kutuigizia sisi, unawakusanya kusanya watu unatuigizia. Sasa nakwambiaje wewe mshamba wewe? Kama unaniweza choko wewe, njoo nifanyie mimi content. Yaani njoo nifanyie mimi kama unaniweza, tuone kama sio maigizo au vipi bana?
Bana, jana usiku majira ya saa 1 nilitumiwa hiyo voice note na huyu mmoja ya watazamaji, kwa sababu namba yangu ipo kwenye bio, kwa nadhani akachukua akanitumia hii voice note. Baada ya hapo nilipata nafasi ya kuzungumza naye mawili matatu, lakini mshikaji alikuwa very negative. Issue kubwa anasema kwamba bwana, mi content zangu za maigizo na wakusanya watu, sijui content zangu mbovu, sijui na nini. Sasa hapa issue ipo moja. Mimi na huyu jamaa tumekubaliana kwenda kufanya content mimi na yeye, ambayo yeye anaona ndio itakuwa content ya kwanza ya uhalisia ambayo mimi nitaifanya, kwa sababu zingine anasema tunaigiza. Kwa hiyo mimi natoka hapa naelekea sasa hivi nyumbani kwa huyu mshikaji. Jamaa ameniambia anaishi sehemu inaitwa Msewe kwa Millard Ayo, Ubungo Msewe kwa Millard Ayo. Hivyo natoka hapa naelekea Ubungo Msewe kwa Millard Ayo. Kwanza nikaonane na huyu mshikaji, lakini pia kama nione kama naweza nikafanya naye kitu kama ataridhia. Kwa sababu hivi ni vitu vya kawaida. Na leo haikuwa siku ambayo mimi kwangu kwenye ratiba yangu, leo siku yangu sio siku yangu ya kufanya content, wala sio siku yangu ya kushuti, wala sio siku yangu ya kufanya challenge. Leo ilikuwa ni siku yangu ya kwenda kufanya mazoezi. Leo ilikuwa siku yangu ya kwenda uwanjani kucheza mpira kule Masaki. Lakini ninaiua hii safari au itachelewa. Naenda kwanza kwa huyu mwana tuonane, tufanye mambo yetu kama akiridhia. Baada ya hapo nadhani ndo nitachukua mfuko wangu nielekee Masaki uwanjani. Lakini kama endapo akiyumba ndo labda tutaacha. Lakini natoka hapa na mfuko wangu moja kwa moja naelekea Ubungo Msewe kwa huyu mwana. Kwa chochote ambacho kitaendelea tutakiona huko.
Kikulacho kinguoni mwako, yani rafiki yako ndiye adui yako. Kikulacho kinguoni mwako, yani mpenzi wako ndiye adui yako. Penzi konyo konyo
Bwana
Kaka nakwaje?
kama kaa
Mimi nimeshafika hapa kwa Millard Ayo Msewe hapa.
sasa, kama umefika hapo kwa Millard Ayo, umesikia hii? Sogea mbele mpaka hapo msikitini hapo kuna makaburi pembeni. Njoo hapo wewe, sogea hapo, mimi natokea hapo na kuona na kukua chapo.
Msewe msikitini sasa ni wapi, mbele au nyuma?
Ukiwa hapo kwa Millard Ayo sawa.
Maana mimi nimetokea huku Baruti, maana ni pikipiki yangu inanyoka hivi kama inaenda Ubungo.
Rudi sasa na ile road ya Baruti hiyo. Fika hapo utaona makaburi hapo, kama unaenda Baruti wewe sogea tu hivi nyuma kidogo utaona makaburi hapo, utaona msikiti kwa pembeni, mimi nakuona hapo chapo.
Basi poa, anakuja hapo.
Hapo mimi navaa shati natokea hapo.
Hapo hapo. Anasema kwamba ni hapo nyuma, sijui kuna makaburi, sijui uliyaona pale. Hapo.
tena najuta, rafiki yangu ndugu yangu.
Na bwana nimekutana na jamaa yule ndo nipo naye hapo. Huko ndo mtaani.
Twende hivi hivi, mimi nakaa Uswahilini, sinaelewa.
Hamna noma. Mimi nataka tutafute sehemu nzuri tukae tuongee kama vijana.
Ah, tunafika usiwaze.
Si unajua? Si sehemu za kukaa huku zipo?
Zipo.
Hapo hamna noma.
Tanzania maeneo yote yanafanana, ni huwezi kukosa sehemu ya kukaa.
Maeneo yanafanana.
Amani amani.
Huko sio Uswahilini, hadi kuna nyumba za gorofa. Huko sio Uswahilini kaka. Ndio maana mwanangu mbishi sana.
Aso mbishi, mimi najaribu kukuambia ukweli, sema wewe ndo kama unielewi.
Au sio?
Eh.
Basi hamna noma baba.
Alafu mimi mwenyewe sipendi yani si nikwambiaje yani.
Upendi zile harakati.
Yani sipendi harakati zako tu, mimi nikwambie ukweli yani.
Poa mwanangu.
Eh, yani nikwambie ukweli kabisa.
Basi hamna noma kaka.
Huku ndo tunakaa tu wabishi, sinaelewa.
Haya wabishi kama wewe.
Eh, hawakai watu wanene nene kama wewe.
Sawa bwana.
Eh, wazembe wazembe huku. Watu huku wanatafuta kazi za uhakika, so kazi za kudanganya watu kama wewe, si nini.
Sawa bwana, sawa sawa.
Mbona tunaenda tukaka tufiki?
Hapo ndo tumefika, mimi mtaani kwangu hapa.
Ndo tumefika. Mimi leo wangu je, tutafute sehemu tukae.
Tunakaa hapo usiwaze.
Nimekutana na mshikaji ambaye amenitumia ile voice note ya matusi, naweza nikasema hivyo au tuseme voice note ya ukweli.
Ah, Ukweli.
Voice note ya ukweli. Bwana, jamaa huyu hapa ambaye amenitumia ile voice note ambayo nadhani ulisikiliza pale mwanzoni kabisa mwa video hii. Lakini naweza nikaiplay tena kwa faida ya yule mtu ambaye inawezekana kwa namna moja ama nyingine hakuisikiliza. Maana ni huyu hapa, hata sina tatizo naye, sina kinyongo, sina hasira, nimekuja kukutana naye mtaani kwao.
Play voice, play voice, maneno mengi ya nini?
Hapo bwana.
Wawe mshamba, sikia eh. Nimetafuta namba yako ili nikuchane. Hayo maswala yako unafanya unawafanyia watu content za kishamba kishamba, unaposti, acha ufala huo. Mtoto wa kiume tafuta kazi za kueleweka wewe. Acha maigizo. Ndio unanenepa kama mtoto wa kike. Mbona wenzako wanafanya kazi za kueleweka, wewe unatuletea content za sijui nini, maigizo maigizo, sijui kamwacha nani, kama choko vile. Wewe unasemaje? We kama mjanja na content zako za ukweli nifate mimi.
Ndio.
Nifate mimi unioje choko wewe, fala wewe, sio anakudinya. Fanya content za maana. Mbona mtoto wa kiume unashindwa kufanya vitu vya maana wewe? Wewe maigizo sijui mampenzi mpenzi unatafuta watu. Wewe vipi wewe, fanya content za kueleweka, watu tukuelewe, acha kutuigizia sisi, unawakusanya kusanya watu na tuigizia. Sasa nakwambiaje mshamba wewe, kama unaniweza choko wewe, njoo nifanyie mimi content. Yaani njoo nifanyie mimi kama unaniweza, tuone kama sio maigizo au vipi bana?
Aya, sasa umeona nimeongea hayo nikiwa na uhakika wa kitu ambacho unakifanya, umeona? Yaani kwa mfano kipindi chako cha maabara ya mahusiano yale ni maigizo. Yaani unafanya maigizo, sio eti huyu mpenzi wake anakuja unasuluhisha mahusiano sio nini, mara pesa ndo inasababisha watu watengane. Yale ni maigizo. Kwa uhalisia kwa watu kama sisi ambao tunaishi mitaa kama hii, yaani tunaona unatuigizia. Yaani unaona unatuigizia, yani unatuigizia kabisa. Si mpenzi wa, yaani masuala ya mahusiano unajua ni tofauti na ambavyo wewe unavyoyachukulia, unaona? Yaani mimi sina, yaani naona kama mshamba, kwani umekosa content za kufanya? Kama kuna kipindi kimoja ulikuwa unafanya maabara ya mahusiano na nani fulani hivi, niliona kama umevaa t-shirt ya blue, eti umekuja kuwasuluhisha, eti ma ex ndo wanasababisha wao wafanyaje waachane. Yaani niliona kabisa kama maigizo, mara huyu kampigia huyu, huyu kampigia huyu. Mbona wenzako wanafanya nini? Wanafanya content za kueleweka. Yaani mtu unaona content kaifanya kweli, lakini ni maigizo bro. Tafuta kazi nyingine. Alafu mtu kama mimi na mind yani kuona mtu kama umeshindwa kujiongeza, yani akili yako yani ni fupi. Yaani unafanya vitu vya kitoto, si unajielewa. Yaani nakwambia kwa ujasiri wote, yani zile content unafanya za utoto. Umeona? Yaani kwa maisha yangu mimi na wanangu tunavyoishi na madem zetu yani. Na maisha ambayo wewe unatuonesha mbele ya kamera, yani tunavyokuona vile ni vitu viwili tofauti.
Ah, nilikuwa na hakiki kwanza kama mic imewaka. Endelea.
Mic imewaka. Usiwaze. Umeona? Yaani kuna vitu wewe unavifanya na maisha uhalisia wetu sisi ni tofauti kabisa. Kuna issue moja sijui pesa inaweza kusababisha watu wakatengana. Yani kwa mfano mimi na wanangu na madem zetu tunapendana vizuri tu. Yaani kuna vitu nyewe mnataka kuaminisha jamii ni vya ukweli. Wewe ndio unasababisha watu wanaachana. Sio, unaelewa? Yaani wewe ndio unasababisha mahusiano yanafanyaje? Yanatengana. Sio kwamba unajenga. Unaelewa? Wewe ndio unaaminisha watu kwamba mapenzi bila pesa hayawezekani. Ndio mimi na demu wangu ananipenda sana, simpi chochote. Na mimi mwenyewe maisha yangu ya uswahilini kama unavyoona, yani maisha yangu sio kwamba eti na kazi ya kuniingizia kipato, ni hamna, ni zile tu nimepata kikazi na napiga zangu naishi. Unaona? Sasa napokuja kuingia mtandaoni, mimi mara kwanza nimekuona TikTok au sio, siyakufuatilia. Sasa unajua nimekuona nikaangalia kipindi cha kwanza siku hiyo ile maabara ya mahusiano ile, yani katika kipindi ambacho mimi mwenyewe sikikubali ni hicho. Nimeiona ile nikaachana nayo. Unaona? Nikawa naendelea kuscroll nikakuona tena. Unaona? Wewe ndio chanzo cha watu kugombana.
Sasa unajua mimi na swali mwanangu. Unaweza ukasogeza mic yako zaidi umeona.
Hapo.
Swali langu ni hivi, yani kwamba wewe upendi content ninazofanya za kurekebisha mahusiano au Unasema
Cha kwanza ni kurekebisha. Haurekebishi mahusiano, unaharibu. Cha kwanza haurekebishi mahusiano, unaharibu. Cha pili zile ni za uongo, unatuigizia. Sio, unanielewa? Yaani wewe unafanya vitu unaharibu na unachokifanya ni uongo, unawapanga watu.
Yaani sasa kitu ambacho mimi nataka niulize ni hivi. Upendi zile content kwa sababu labda uzipendi tu zinagombanisha watu kama ulivyosema, au ni kwa sababu za uongo au vyote?
Vyote kwa pamoja. Cha kwanza kama nilivyokuambia, inasababisha watu wanaachana.
Wewe ndio unawaaminisha watu kwamba mapenzi bila vitu fulani hayawezekani. Wewe. Cha pili unatuigizia. Sasa yale maigizo yako yale unayofanya ndio yanasababisha sisi yanaharibu mapenzi yetu sisi hapa.
Sasa brother, kama mimi umesema nawachukua watu wanakuja wanaigiza na nini, inakuwaje sasa sehemu tena ya kuwagombanisha? Si wanaigiza, baada hapo maisha yao yanaendelea, au sasa nawagombanishaje? Au ule uelewa ambao unatengeneza kwa jamii?
Jamii inapokuangalia pale haisi maigizo. Watu wenye akili timamu kama mimi ndio tunajua ni maigizo. Sio, unanielewa? Lakini mtu mwingine anaweza akachukulia ananilia tu kwamba ni serious. Lakini mtu kama mimi nikiangalia ile content najua kabisa hapo unatuigizia.
Ngoja nikuulize swali kwanza la msingi. Umeanza kunifuatilia lini, jana au kitambo?
Mimi sianza kufuatilia sana. Ndio maana nilipoona tu hivi video zako sijui tatu nne, nikasema ngoja niku DM nikutafute, nikakuomba namba, bahati nzuri ukanitumia nikakucheki. Na voice ya kwanza sijakusalimia na nini, nimekutukana, yani nikwambie ule ukweli. Umeona? Yaani mimi sijakwambia tumeanza kufuatilia muda mrefu. Nimekuona tu juzi kati hapa video zako kadhaa nilivyoziona nikaona uboya anazingua. Uchoko anatuletea mambo ya kishamba, nikasema ngoja nikwambie.
Sawa, basi kama hivyo unaweza ukanitajia content baadhi ambazo uliziona na ukaona kabisa haya ni maigizo, hakuna uhalisia.
Content ya kwanza niliyoiona ni content moja ile ilikuwa nakumbuka kabisa majina ya wale watu walikuwa ni Ashura na Mudi, maaba ya mahusiano wamekuja pale eti maex zao ndo wanasababisha wao wagombane. Sio, unanielewa? Afu wewe ndo unasuluhisha. Sasa mimi nilipoiangalia ile content kwamba Mudi na Ashura wanagombana kwa sababu Ashura anamtafuta ex wake wanawasiliana naye na Mudi anamtafuta ex wake wanawasiliana naye. Mimi nilipoona ile content nikaona wewe unachochea kwamba kwa mfano mimi nipo kwenye mahusiano na huyo demu wangu huyo Pamela, nipo na Pamela, Pamela aanze Anaitwa Pamela.
Demu wako anaitwa Pamela. Bwana mtoto wake mzuri anaitwa Pamela.
Yeah.
Ndio.
Mimi niko na Pamela, Pamela aanze kumtafuta mwanamume ambaye alikuwa naye hapo awali.
Jambo ambalo
sio sahihi. Na mimi nianze kutafuta demu ambaye nilikuwa naishi naye. Umeona? Kwa mimi nilipoona ile content nikaona kwanza unaharibu. Unaharibu, yaani unatudanganya kwanza. Unaletea vitu ambavyo ni vya uongo. Umeona? Yaani nilipoona ile content ndio content ambayo ilisababisha mimi nikaku-DM. Ya kwanza ili nikera sana yani. Alafu kitu kingine unatuigizia pale eti Mudi anampigia nini ex, anampigia nani? Ex wake, inaonekana kwamba wapo kwenye mahusiano na Ashura, anampigia ex wake. Sasa wanampigia ili iweje? Ex unawasiliana naye ili iweje? Wewe ndo unasababisha watu waanze kuwasiliana na ex wao.
Kwa sasa mimi nasababishaje kaka ikiwa nafanya vitu vya uongo na umesema vitu vyangu ni vya kuigiza?
Kwani umeshindwa kufanya content nyingine brother?
Sasa sikia, ngoja nikwambie. Kwenye issue ya content creation, kila mtu anafanya kile ambacho kwanza anaona anakiweza.
Ndio.
Pili, anaona anakipenda.
Ndio.
Tatu, anaona kina impact kwenye maisha yake na jamii kwa ujumla. Kwa mfano, lengo la mimi kufanya content za mahusiano, kwanza ilikuwa kwa upande wangu tu nipate nafasi ya kuonekana. Sijui umenipata. Lakini kitu cha pili nipate kuona jamii ambayo ina jamii kama ya zamani, wazee wetu wa zamani walikuwa wanaishi kwenye mapenzi ya dhati. Sijui umenipata.
Ndio.
Kuna masuala kibao hapa yenye impact mbaya kama masuala ya magonjwa au hujui hivyo vitu brother.
Vipo.
Watu mfano wakiwa na share, unajua mapenzi ni mtandao. Kwa mfano wewe unaweza kuwa na mahusiano na huyo mpenzi wako Pamela.
Ndio.
Pamela labda ana sponsor.
Hawezi kuwa na sponsor.
Sponsor.
Ngoja.
Nisikilize mfano sasa, natoa mfano mtazamaji.
Pamela hawezi akawa na sponsor.
Sasa natoa mfano.
Usimtolee sasa mfano yeye.
Sasa mfano tu.
Tolea basi demu wako mfano gani? Pamela hawezi kuwa na sponsor. Tolea mfano mwingine. Pamela hawezi kuwa na sponsor. Pamela
Yaani huo ni mfano tu.
Mfano wa nini? Mfano wa nini?
Hauwezekani huo mfano.
Hauwezekani. Yaani hauwezekani.
Basi ngoja tuchukulie mfano.
Subiri.
Mwingine, nachukua mfano mwingine. Sawa, nachukua mfano mwingine. Tuachane na Pamela, simgusi Pamela. Tuchukulie Janet. Sijui umenipata?
Ndio.
Janet ana mbaba wake.
Ndio.
Labda tuchukulie labda Mr. Edison. Sijui umenipata?
Ndio.
Lakini Janet pia ana boyfriend wake.
Ndio.
Labda James. Sijui umenipata?
Ndio.
Lakini kumbuka James ana date pia na rafiki wa Janet.
Ndio.
Kumbuka pia Mr. Edison ana mke wake.
Ndio.
Sijui umenipata?
Ndio.
Lakini pia Mr. Edison huyo huyo ana mwanamke mwingine kazini kwake ambaye amemwajiri, lakini yupo pia kama mpenzi wake.
Ndio.
Yule mwanamke pia ana bwana wake fundi gereji.
Ndio.
Sijui umenipata?
Ndio.
Mke wake Mr. Edison na yeye ana kibenteni wake Juma.
Kwa hiyo unakuwa kama mtandao.
Juma, huo ni mtandao. Na mtandao ndio unaopelekea kuenea kwa magonjwa mbalimbali ya zinaa. Nazungumzia masuala mazima kama ukimwi, gono na magonjwa mengine yote ya zinaa ambayo najua. Kwa hiyo mimi nipo kwanza kwa kuelimisha vijana kwamba tunatakiwa tulinde afya zetu.
Kwa hiyo wewe umeona njia sahihi ya kuelimisha watu ni kuwadhalilisha.
Kwanza nawadhalilisha kivipi sasa?
Wewe unapokuwa unamchukua mtu unamwambia play part hii, yani unamchukua mtu njoo uniigizie kwenye content yangu hivi.
Mimi nawaambia njoo mniigizie.
Kuwa kama malaya. Unawaambia ndio wewe unani zile wewe ni maigizo, unawaambia njoo uigize uwe kama mwanamke muuni, wewe njoo uigize uwe kama kijana fulani, unatufanyia content unatutumia.
Namwambia kwanza
Hii inakuwa inamaanisha nini? Kwamba njia pekee ya kumwelimisha mtu ni kufanya content wa rekodi. Umeshindwa labda wewe mambo kwanza uliyaona wapi? Kwa nini? Yaani unajua ulifanyia maigizo, unajua umeshindwa njia nyingine ya kusolve hayo matatizo.
basi ngoja nikuulize swali moja brother. Uamini katika usaliti?
Siamini.
Uamini?
Siamini.
Uamini kama kwa watu wanasalitiana?
Kwa yani wanasalitiana kivipi yani? Yani
Yaani mtu mmoja kumsaliti mwingine kwenda kwa mtu mwingine. Kwa mfano wewe kukuta labda moja ya marafiki zako anadate na Pamela labda.
Hamna na haiwezi kutokea, labda wewe mzembe mzembe wewe ulivyo hivi. Yaani mimi nimekuangalia content nikaona kwanza nakuweza, huwezi ukanifanya kitu, nikasema ngoja nikujemu mshamba, umenipa namba yako nikwambie ukweli. Mimi Pamela hawezi
Sasa sikia kaka, yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenzako niko very positive. Very positive. Na ndio maana ulivyonicheki ile jana, ingawa ulituma voice note ya matusi na message za matusi, bado nilikuwa very positive kwenye kuongea na wewe, na ndio maana nimekuja hapa.
Ndio.
Ingekuwa mtu mwingine na angekutukana juu juu, angekulamba block, msingeonana.
Sasa
Lakini mimi kwenye kuamini kwanza kwamba ninachokifanya ni sahihi, kwa sababu mimi kwanza kwenye hiki ninachokifanya jua nina management, watu ambao wanasimamia misingi ya hii kazi, watu ambao wanachagua visa vya watu ambavyo tunaweza tukavifanya na tukavipeleka kwa jamii.
Ndio. Ndio. Wanavichagua wanaviona au wanavichagua wanaona ndio.
Watu mbalimbali wananitafuta kwenye matatizo yao, kwenye furaha zao, bwana na mtu anataka nimpe surprise, bwana kuna mtu anataka nikamfumanie, bwana shoga yangu ananisaliti anatoka na mume wangu. Kwa hiyo mimi na management ambayo inachagua sasa kwamba tumsaidie huyu na huyu na huyu kwa impact 1 2 3.
Naomba nikuulize swali moja. Unafaidika nini kuharibu mapenzi ya watu?
Siharibu.
Una content unafanya, unamchukua mtu, mnaenda kumfumania mtu, wa pale wanafika wanapigana, wanaumizana, wanaachana, wewe unafaidika nini labda?
Ngoja kwanza.
Mapenzi ya watu yanakuhusu nini?
Hakuna kwanza, sidhani kama kuna content ya kufanya fumanizi watu maybe waliumizana. Waga najitahidi sana kuandaa mazingira mazuri ya kuendo impact za lile tatizo. Sijui umenipata.
Ndio. Ndio.
Ngoja nikuulize mfano. Una mpenzi wako huyo Pamela.
Ndio.
Pamela amekuja kudate na sponsor. Sijui umenipata kwa mfano.
Ndio. Kwa mfano.
Au mfano ndio utaki.
Ndio kitu ambacho sitaki, ila tuongee nikusikilize.
Sawa, mfano tuchukulie sasa hivi Pamela ana sponsor. Lile sponsor linamuonga miela, wewe una hela. Sijui umenipata.
Sina.
Mwisho wa siku wewe sponsor, tuchukulie mfano. Siongelee labda ni masponsor na hivyo vitu, no. Sponsor kumbe ana maradhi, ana maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ndio.
Akamwambukiza Pamela. Je, wewe upo salama?
Cha kwanza, mfano wako haupo hai. Pamela hawezi kudeti na sponsor. Pamela hawezi kudeti na mwanaume mwingine tofauti na mimi. Pamela ananipenda na ni mwanamke ambaye ananiaminia sana. Umeona? Kwa kwanza mimi Pamela nampenda sana by the way.
Basi tuchukulie mfano. Mwanamke ana mwanaume wake, akaenda kwa mwanaume mwingine kule akapata magonjwa. Huyu mwanaume wake yupo salama?
Hayupo salama wao, lakini sio mimi. Yaani wao watakuwa
Mimi nachukulia mfano. Sasa mimi ninachokifanya ni kuhakikisha kwamba kwanza kunakuwa na loyalty miongoni mwa wenza. Sijui umenipata?
Ndio.
Ili kuavoid yale mambo madogo madogo ambayo yanaepukika kama magonjwa, migogoro, sijui umenielewa? Sifanyi kwa nia mbaya. Na hata siku moja katika content zangu sijawahi kuigiza.
Nikwambie kitu.
Sijawahi kuigiza.
Nikuulize kitu. Watu hawajawahi kupigana katika content zako, kurushiana matusi, maneno.
Hiyo inatokea.
Sasa inatokea wewe unaona unachokifanya ni sawa. Watu wanatoleana nanilia pale, wanataka kupigana. Wewe unaona unachokifanya ni sawa. Wewe unasababisha watu waamini kwamba kusolve tatizo katika mahusiano ni kupigana, kuumizana, si ndio?
Umegundua Pamela leo hii anadate na rafiki yako, utachukua hatua gani?
Yaani haiwezi kutokea. Yaani ni vitu ndio maana nakwambia unachokifanya ni uongo.
Sasa ukifanya hivyo unakosea. Tuchukulie mfano, umegundua Pamela leo hii anadate na rafiki yako, utafanya nini?
Wanawake ni wengi by the way. Mimi siwezi, ndio maana nakwambia nitamwacha, wanawake ni wengi.
Kwa hiyo utamwacha. Sasa kuna mtu mwingine hawezi kufanya kama wewe. Kuna mtu mwingine yeye ana nafasi ya kumpa nafasi kila mtu kwenye maisha yake, na ndio maana utakuta kuna mtu anamng'ang'ania mtu fulani, sio kwamba labda watu wengine hawaoni, no, kwa sababu amempa mtu yule nafasi ya kuwa one and only.
Huo ni ushamba.
Najua sio ushamba, sio ushamba. Kuna mtu mwingine tu mfano, nakupa mfano, kuna mtu mwingine anasema mi bana kudate na kila mtu leo huyu kesho huyu kesho nimeachwa hapa niende hapa, hawezi. Sio umenipata? Hivyo sometimes anapigwa tukio na mtu wake, lakini still anang'ang'ania, sio kwa sababu yule jamaa ni special sana, no, ni kwa sababu hataki kutengeneza nafasi ya kuwa na contact na watu wengi, yani kwamba leo ametoka kwa huyu ameachika ameenda kwa huyu.
Ndio.
Kuna watu wanasema kwa mfano, mimi ukiniacha leo jioni na bwana mpya.
Ndio.
Kuna mwingine akiachwa leo anaendelea kubembeleza penzi lake mpaka likae sawa. Yupi ni muhimu katika hao au yupi bora katika hao?
Yaani bora wewe unamng'aniaje mtu yani?
Kwa hiyo ukiachwa jioni upate mwanamke
Mimi siwezi kumng'ania mwanamke.
kabisa.
Lakini mimi Pamela napendana naye na hawezi akanichiti. Yaani hicho ndio ukweli. Na ndio maana tunaishi, umeona? Lakini namna gani vipi masuala si ya nini si eti yeye kunichiti ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia mimi siwezi kumng'ang'ania mwanamke akiniacha. Huu ni ushamba.
Unampenda Pamela?
Namkubali kwa asilimia zake.
Unaamini pesa ina nafasi ya kuharibu mapenzi ya kweli?
Aso kweli.
Haina.
Na haina.
Unaamini kama mwenye pesa akiamua kuharibu furaha yako au mapenzi yako hatumii nguvu?
Aso kweli.
Unaamini pesa ikitumika kidogo tu ikiingia kwa watu wenye mapenzi ya kweli, mapenzi yao yanaweza kawa na 70% ya kuharibika?
Sikia bana niwaambie. Mimi ni mtu Mtanzania mwenye maisha ya kawaida sana, you know? Yanaishi maisha ya kawaida. Kwa hivyo vitu unatuigizia. Sisi huku mtaani pesa, yani unaongea vitu ambavyo sio vya ukweli. Unaona mimi pesa haiwezi karibu mahusiano yangu mimi. Labda sababu nyingine nyingine.
Pamela anaishi hapa hapa Msewe au wapi?
Anaishi na Mbezi.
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 Mbezi hii Magufuli.
Mbezi Magufuli.
Sawa. Bana mtazamaji, nilikuja kwa my brother hapa huku Msewe. Msewe maeneo gani?
Msewe msikitini kwa miradi yayo.
Msewe msikitini kwa miradi yayo ndo nyumbani kwao. Mshikaji ni mtu ambaye ananitukana sana, ananisema sana na nimepitia comments zake.
Kutokana na uongo wako malizia.
Unajua kuna jamaa fulani Mabibo hivyo hivyo. Alikuwa anaongea kama wewe. Mwisho wa siku kilichomtokea mimi mwenyewe nilimuonea huruma na nilimchangia hela kwenda hospitali.
Nini? Yaani ilimtokea nini?
Unajua hiyo sikutishi, lakini nakwambia ukweli. Unajua kilichomtokea nilimuonea huruma.
Nini kilimtokea?
Unajua si vijana wengi tunakuwa na imani kubwa, mwisho muda mwingine zile imani sio za kweli. Upo tayari kabisa? Mimi nataka tufanye challenge mimi na wewe.
Sasa hiyo ndio ya ukweli.
Ndio hiyo challenge ya kwanza ya ukweli.
Yaani fanya ukweli
Sawa, basi mimi nakubali zile za nyuma ni za uongo ili wewe urizike.
zote. Pia ukafute kwenye akaunti yako kama unaona. Kwa sababu unadanganya watu.
Sijawahi sikia bro. Nadhani watu wengi wamefanya hizi content hapa Tanzania. Kwa ajili gani mimi natamba? Kwa ajili gani ukiongelea content za namna hiyo unamzungumzia Ivan?
Yaani unajua kutengeneza uongo mzuri. Yaani ndio nikwambie.
Kwa hiyo ndio sababu inanipeleka mjini.
Yaani wewe kama unasema una uhakika, niko tayari tufanye hiyo content na nini tumcheki Pamela hapa, tufanye chochote kile unachotaka wewe tufanye kwa Pamela.
Kwa kwamba uamini pesa ina nafasi ya kuharibu mapenzi ya kweli.
Haina, kwangu mimi hamna, labda kwa washamba wengine. Unajua afu mtu ukiwa mnene kama wewe, hivyo vitu unaweza vikawa changamoto kwako. Mahusiano nini, pesa inaweza ikasababisha mapenzi yako yakaharibika, lakini sio kwangu. Unaona?
Sasa mwanangu ndio unanifikirisha sana. Upo wazi kabisa tufanye hiki kitu.
Mimi mcheki mimi demu wangu amenyoka hivi, sio kama wewe. Yaani mimi nakwambia hivi, wewe uongo. Yaani wewe uongo unatengeneza maigizo. Ndio maana mimi na mind, kwa sababu mimi na demu wangu naishi vizuri, ananiheshimu, namheshimu, ni mtu ambaye mimi nikiwa sina anakubali, umeona? Yaani mimi nikiwa nacho nitampa, nikiwa sina hivyo yani.
Hapa nafikiria challenge ya kumpa huyo Pamela ambaye
Chochote.
ateteleki.
Chochote. Chochote. Yaani chochote unachotaka ufanya. Wewe sina pesa, mimi nikiwa na shida ya Pamela ananitumia. Au nikuonyeshe mimi nimeumia hapa, nimeumia hapa. Umeona? Nimeumia hapa. Nimemtumia tu kanionea huruma, kataka nitumie hela ya hospitali, nikamwambia hamna, kidonda kidogo kitapona, kanitumia hela ya matunda. Au nikuonyeshe kwenye simu hapa.
Ah, basi haina haja. Nipe namba yake.
Mimi demu ananihudumia, ananipa kila kitu.
Nipe namba yake, nipe namba yake.
Ngoja nikupe namba yake hapa.
Mtazamaji anachukua namba, tufanye challenge.
Baby. Nakupa namba,
Kama mshindi aweza atakuwa yeye au mimi, sawa.
usimsumbue.
Ah, simsumbui, tunafanya challenge tunamaliza.
Tunafanya kitu kimoja. Maana nyinyi mnajikutaga.
Nataka tufanye challenge hadi tumalize. Challenge ambayo tutafanya hadi tumalize.
Haya, andika hii.
Ah, sawa.
Hii hapa 07 sihitaji copy, andika.
Hutaki kuitaja? Kwa nini sasa?
Ataja namba. Hii huyo kwangu mimi.
Unaogopa watu watachukua?
Andika namba 07 46 46 hizo malizia. 46 46 00 hizo malizia, mpigia.
Ah, before sijampigia. Nampa challenge mpenzi wako huyu Pamela. Namtumia shilingi 100,000.
Mtumie.
Namtumia shilingi 150,000 ya Tanzania.
Mtumie.
Nikiwa nisikilize. Namtumia shilingi 150,000 ya Tanzania nikiwa kama nimekosea muamala.
Ndio.
Mara baada ya hapo nitamtongoza. Atakubali au atakataa?
Hawezi kukubali.
Atakubali kurudisha hela.
Atarudisha hela au anaweza akaitumia.
Ila mimi hata
Alafu akitumia nitatumia naye by the way kwa sababu chake yani hivyo yani. Ila hawezi akakukubalia wewe ukimtongoza.
Kabisa.
Hela anaweza kukurudishia au asikurudishie, ila kwenye kumtongoza ndo sahau, hawezi.
Namtumia shilingi 150,000 ya Kitanzania mtazamaji Pamela. Ili Pamela ndo jina lake au nickname?
Ndo jina lake. Pamela. Au nikuoneshe nimemsevuje?
Ah, hiyo haina haja kumsevuje hiyo sijui yako baba. Inabaki mtandao gani?
Voda.